Usidanganyike kwa yale ambayo unayoyafanya ya haramu, alafu baadaye kwa kupitia haramu uje eti usafishe kile cha haramu kiwe cha halali. Hata siku moja. Naweza kutoa mfano. Yawezekana ikawa mtu maisha yamempiga. Baada ya kumpiga yale maisha akaona ya kwamba hapana, kwa nini mimi niteseke? Kwa nini mimi nihangaike wakati kuna shortcut ya kuitafuta dunia? Akaamua kwenda kujiingiza kwenye masala ambayo ni mabaya. Mfano, ameamua kuuza unga. Unga vijana wanaitumia hali hii kupata hela kwa haraka. Anauza unga, baada ya muda mchache tunamuona yule mtu amekuwa tajiri, amekuwa milionea, amekuwa bilionea. Baada ya hapo kasumba na fikra potofu na mbovu aliyokuwa nayo inampelekea kumtuma zile pesa ili ziwe safi, wacha nijenge msikiti, alafu watu waswali ndani ya msikiti ule. Kadiri watu wanavyoswali, hii mali yangu inasafishika kwa kupitia watu kuswali kwenye msikiti ule. Huu ni upumbavu na ujinga. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii ni sawasawa na mtu ambaye aliyechukua nguo ambayo ni chafu akaenda kuifua kwa kupitia mkojo ambao ni najisi. Kwenye fikra anajua ya kwamba haya ni maji nasafishia nguo, lakini yale si maji, ule ni mkojo. Kwa hiyo nguo ile aliyoichukua akaenda kuifua katika mkojo, anazidi kuipakaza najisi. Sasa yule aliyejenga msikiti anazidi kupata madhambi kwa watu wanavyoswali mahala pale, lakini wale wanaoswali ndani ya msikiti ule wanapata thawabu, yeye anakusanya madhambi, jiko linamsubiri. Kwa hiyo hii ni fikra mbovu. Yote hii ni kwa sababu watu wanaogopa ufukara na umasikini. Wakati mmoja namsikia bwana mmoja akisema, kuzaliwa maskini sio makosa, lakini kufa masikini ndio makosa. Subhanallah. Kuzaliwa maskini sio makosa, lakini kufa masikini ndio makosa. Maana yake anamaanisha wewe ukifa masikini ni mpumbavu, ni mjinga, kwa sababu kwenye hii dunia kuna kila aina ya mbinu na njia inaweza kukufanya ukatoka kwenye ufukara na umasikini, njia ambazo ni za haramu waingia tupita, maadamu unataka utajiri, za halali changanya. Haya ni makosa. Kuna mshairi mmoja anasema, qala al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i anasema, fakaifa takhafu al-faqra wallahu razika, vipi unauogopa ufukara na umasikini wakati mwenye kutoa riziki ni Allah. Fakad razaka taira walhuta fil bahri, tayari Allah amempa riziki yule ndege na samaki ambaye yuko ndani ya bahari. Waman dhanna anna rizqa yati biquwa, yule ambaye anadhani hii riziki inatafutwa kwa nguvu, kwa mabavu, uwa, piga, nyang'anya upate riziki. Ma akala alusfuru shay'an ma'a nisri, wale ndege wadogo wasingepata riziki, wasingekula chochote, wala wale wadudu ambao wapo kwenye magamba ya miti wasingekula chochote. Wapenzi katika imani, ufukara, umaskini na utajiri, yote hii ni mitihani kutoka kwa Allah jalla fi ula. Ukiwa fukara na masikini, usikae ukalia saa zote ukalalamika, kwa nini Mwenyezi Mungu kunipa? Kwa nini Allah umpe yule? Yule unampa ana nini? Au mimi nimekosa nini mpaka usinipe? Usiwe na hali hii. Kwa sababu gani? Itakupelekea kwenye kukufuru. Rudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waangalie wale ambao ni wa chini yako, usiwaangalie wale wa juu yako. Kwa sababu gani? Ukilifanya la kuwaangalia wa juu yako ukakosa kuwaangalia wa chini yako, itakupelekea kudharau neema uliopewa na Allah.